Dada wa mbunge Humphrey Polepole alivamiwa na kuchukuliwa na watu wasiojulikana Julai 17 jioni nyumbani kwake Bahari Beach.
Jana tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka huu wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam jana tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2025 iliziona taarifa katika mitandao ya kijamii
Wavamizi hao walifika na magari aina ya Land Cruiser wakidai wanahitaji taarifa. Simu ya dada huyo haikupatikana kwa saa kadhaa, jambo lililosababisha taharuki kubwa mitandaoni baada ya presha. Dada wa mbunge Humphrey Polepole alivamiwa na kuchukuliwa na watu wasiojulikana Julai 17 jioni nyumbani kwake Bahari Beach.
toka kwa mtu aliyejitambulisha kwa jina la Humphrey Polepole. Jeshi la Polisi
Mavamizi hao walifika na magari aina ya Land Cruiser na Noah wakidai wanahitaji taarifa.
jana tarehe 17 mwezi wa 7 huu wa 2025 iliziona taarifa katika mitandao
Simu ya dada huyo haikupatikana kwa saa kadhaa, jambo lililosababisha taharuki kubwa mitandaoni. Baada ya presha ya umma alirudishwa salama.
toka kwa mtu aliyejitambulisha kwa jina la Humphrey Polepole
Polepole amelaani tukio hilo na kuitaka serikali kutoa majibu. Polisi wamesema uchunguzi unaendelea na tukio hilo limeibua hofu kuhusu usalama wa familia za wanasiasa hapa nchini.
akieleza juu ya watu kuruka ukuta maeneo ya Bahari Beach Kinondoni na kumchukua dada yake ambaye baadaye dada huyo alikuja kufahamika kwa jina la Christina Hezron Polepole Kinyangazi ambaye ana umri wa miaka 52, mkazi wa Bahari Beach, mtaa wa Kitumba ulio katika wilaya ya Kinondoni. Baadaye dada huyo leo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025 alifika yeye mwenyewe kwenye kituo cha polisi cha Kawe ambacho kipo Kinondoni na kutoa taarifa kuwa jana majira ya saa 5 alichukuliwa na watu ambao hakuwafahamu na ambaye baada ya kumchukua kwa muda mfupi walimrudisha nyumbani kwake. Jana hiyo hiyo, baada ya kupokelewa taarifa hii kutoka kwa dada Christina Polepole pale kwenye kituo cha polisi cha Kawe, jalada limefunguliwa kuhusiana na taarifa ambazo amezitoa kwenye kituo kile, na jeshi linafanya uchunguzi kwa hatua zaidi za kisheria.
Tukio hili linajiri siku chache tu baada ya Humphrey Polepole kutangaza kujiuzulu nafasi yake ya ubalozi na kuikosoa waziwazi serikali kuhusu mwenendo wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu 2025.
Ambaye baadaye kwa jina la Hezron Polepole Kinyangazi ambaye
Katika hotuba yake ya kujiuzulu, Polepole alieleza wasiwasi wake juu ya ukosefu wa haki, tume isiyo huru ya uchaguzi na kuongezeka kwa ishara za kukandamiza sauti mbadala.
52,
Kitendo cha dada yake kuvamiwa na watu wasiojulikana walidai kutafuta taarifa inaacha maswali mengi yasiyo na majibu.
baadaye dada huyo leo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025 alifika yeye mwenyewe
Je, ni tukio la kawaida la kihalifu au ni onyo lisilo la moja kwa moja kwa Polepole kutokana na msimamo wake wa kisiasa?
ambacho kutoa taarifa
Kwa jamii ya Watanzania, tukio hili linazidi kuibua wasiwasi juu ya hali ya uhuru wa mawazo, usalama wa familia za viongozi waliokosoa mfumo na nafasi ya kila mwananchi katika taifa lililodai kuwa huru na lenye utawala wa kisheria.
jana majira ya saa 5 fahamu, na ambaye baada ya kumchukua kwa muda mfupi
Hii ikiwa kweli demokrasia inaheshimiwa, basi ni wajibu wa vyombo vya dola kuchunguza tukio hili kwa kina na kwa uwazi na kutoa majibu kwa umma.
jana hiyo. Baada ya kupokelewa taarifa hii kutoka kwa dada Christina Pole pale kwenye kituo cha Kawe, jalada limefunguliwa kuhusiana na taarifa ambazo
Kimya kinaweza kutafsiriwa kuwa ni kinga ya kitendo cha kiuhalifu na hatimaye kudhorotesha imani ya wananchi kwa mfumo mzima wa utawala.
na jeshi fanya uchunguzi kwa hatua zaidi za kisheria.